Ya habari za sahizi ndugu wapenzi na mashabiki wa Jay Dollar OG. Cha kwanza nianze na shukrani zangu, na shukrani hizi zinaenda kwa TV za nyumbani ambazo nilialika kwa ajili ya tukio fulani ambao nakuja kulitambulisha leo, na hawakuchelewa kuja, na ilikuwa ni jambo la heri sana na limenifurahisha sana. So niko hapa mbele yenu, kuna kitu muhimu, kitu amazing ambacho nilikuwa nikidaiwa na mashabiki kwa muda mrefu, na leo tumekikamilisha na tumekuja kukitambulisha mbele yenu.
Asante sana. Tunaona ya kwamba tuko kwenye launch ya EP Back on the Road. Kwa nini umechagua kufanya EP?
Yeah, nimeandaa hii EP kwa sababu ilikuwa ni deni kwa mashabiki na ni kitu ambacho tangu nimeanza industry sijawahi kukusanyisha nyimbo kama hivi nilivyozikusanyisha na kuandaa kitu kama EP, yani ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo nakuja kulipa deni kwa mashabiki.
Kwenye EP hii tutarajia kuona nyimbo ngapi?
Kwenye EP hii mtarajie kuona nyimbo 9.
Na kwenye nyimbo tisa tutarajie kuona wasanii wangapi wa ndani ya kambi, nje ya kambi tukimaanisha mjini na nje ya Malawi kabisa?
Ya ndani ya kambi kuna wasanii watatu na nje ya kambi kuna msanii mmoja ambaye ni msanii kutoka pale Nyarugusu. Na
Itakuwa tofauti gani kwenye EP hii ya Back on the Road tofauti na nyimbo zako zingine?
utofauti ni kwamba kuna nyimbo nzuri ambazo ziko ndani yake, nyimbo za kuelimisha, nyimbo za kuburudisha, nyimbo yani mchanganyiko. So ndio tofauti ambao utakuwepo kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hichi. That's the first difference kwa kazi zangu zote ambazo nimeshawahi kuzifanya. Na
Yes, Jay Dollar, kama kivutio cha waimbaji wengi kambini Dzaleka, EP ya Back on the Road inajitofautishaje na EP zingine ambazo tumetoka kuzipokea hapa nyuma?
EP ya Back on the Road inajitofautisha kwa sababu unajua utofauti mkubwa kwanza ni kazi ninazozifanya na kazi wanazozifanya ni vitu viwili tofauti. Ladha yangu na ladha yao, wana ladha yao na mimi na ladha yangu. Si kwamba wana ladha mbaya au mimi na ladha mbaya au nzuri, ni kwamba kuna kitu huwa watu wanasema ni kwamba malengo ya sukari kwenye chai ni kuifanya chai iwe tamu, na malengo ya chumvi kwenye mboga ni kuifanya mboga iwe tamu. Sote tuna malengo mazuri kwenye industry ya Dzaleka, ila ladha zetu ziko tofauti.
Yes, Jay Dollar. Mashabiki wengi wanadai kwamba Jay wa sasa hivi na Jay wa zamani uko tofauti. Kwa kweli tumeona tofauti, maana iko tukio kubwa ambalo tumekuja kushuhudia na ni kitu ambacho ukiangalia vizuri hakijawahi kukuona. Kwa hiyo akisema hongera kwanza kwa kazi nzuri. Alafu swali letu sisi kama sisi ni kwamba ulitoa hapa nyuma ngoma kubwa sana. Sasa kama tunavyojua utaratibu wa EP, waga unapoteza ngoma zote. Tutarajie ngoma kali ambazo tutazisikia kwenye EP tofauti na ngoma ambazo ulitoa huko.
Ya kama mnavyoona, kwanza kwa kujibu hapo nitajibu kwanza kwa jina la EP. Kama unavyoona EP inaitwa Back on the Road, tukimaanisha kwamba kurudi kwenye barabara. Ina maana tukimaanisha kwamba inawezekana huko nyuma nilikuwa nimeyumba kidogo, ila sasa ndo nimerudi kwenye barabara. Na kitakachonirudisha kwenye barabara ni ngoma ambazo zipo kwenye EP hiyo, ni ngoma ambazo zimeshiba. Tambulisha mwenyewe ni nani na tunafanya vipi.
Ya, nashukuru sana. Kwa hiyo kwa jina mimi naitwa Lucien. Mengi zaidi naona mmemaliza kuongea kama walivyosema kwamba unajua Waswahili kwanza wanasema kidole kimoja huwa hakivunji chawa. Kwa hiyo kwa vile anachotumika isingelikuwa bora zaidi kukamilisha yale ambayo anataka kuyakamilisha sawasawa na targets za malengo yake. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa sababu ya kumsaidia ili malengo yake yafike pale ambapo anapokusudia yafike, kumaanisha kwamba msaidizi wake aidha supporter wake pia, ili ndoto zake zikamilike. Asanteni sana.
Kwenye collab msanii wa kike
Yeah, of course hiyo collab ipo, ila watu watamjua mtu ambaye nimefanya naye siku hiyo ya mzinduo. Yeah, so watu cha kuzingatia ni tarehe za uzinduzi, tarehe 27 za mwezi huu wa 6. Watu wa pay attention, wajiandae vizuri sana kuja kwenye uzinduzi huu, maana ni uzinduzi ambao utakuwa kipekee sana, ni uzinduzi ambao ni mara ya kwanza msanii wao Jay Dollar anafanya kitu kama hichi. Yeah. Yeah, tiketi tutatangaza soon. Wawe wape tu attention na watembelee mitandao yangu ya kijamii. Wao wanasubiri muda wowote kwa sababu matangazo ndo yanaelekea sasa kuanza, na tiketi zipo, sio kwamba hazipo, tiketi zipo full kabisa. Watu wasubiri, tiketi zitakuja. Tiketi tutawatangazia vituo ambavyo watazipata tiketi, zipo za kutosha. Kwa hiyo wajiandae na wawe makini sana kwenye mitandao yangu ya kijamii, watazipata taarifa za kwamba tiketi zinapatikana wapi.